Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu akampatia miujiza yenye itakuja kudomine ile uchawi. Wenye walianza kwa convincing wale wale wachawi, wakaamini Mwenyezi Mungu na kumsujudia Mwenyezi Mungu, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Isa, societe alikuwa kishindani. Nabii Allah Isa ilikuwa ni zama, kitu ilikuwa naongoza ilikuwa ni twib, ilikuwa ni medicine. Viongozi wote walikuwa chini ya matabibu. Mwenyezi Mungu awatumie mtume mwenye atakuja kuleta defi katika ile medicine. Ikakuja ni kitu Mwenyezi Mungu anamuletea ihyal mauta. Mwenyezi Mungu alizungumzia akampatia Saidina Isa ile pouvoir ya kurudisha uhai ya mtu baada ya kufa. Watu wakaamini, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano ya kila mtume ni hivyo hivyo. Mfano wetu leo tunayo nini na domine katika generation zetu? Ni teknolojia. Manake ingelikuwa kuna mtume anakuja baada ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu angempatia pouvoir ya kukuja kuleta changamoto dhidi ya teknolojia. Lakini sisi Waislamu tunayo zaidi ya teknolojia zao. Quran ni defi, sio kama kwa ile societe mujtama ile wenye walikuwa tres eloquent, walikuwa tres eloquent na eloquence ya nini? Ufasaha wa mazungumzo. Kama leo tunaona teknoloji inadomine dunia, hivyo hivyo zama ilishuka Qurani ni fasaha ya maneno, ni watu literature ndio ilikuwa na jouer role, kama vile vile tunaona teknoloji leo. Haikuja Qurani ni juu ya defi ya wale watu. Qurani inakuja ni juu ya defi watu majini waliotangulia, wenye wako na wenye watakuja. Manake Qurani inaenda ni generation zote, kuna generation itakuja hawatajiretrouver ndani ya Qurani. Anasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimil habib. Mwenyezi Mungu anasema upotofu yoyote haiwezi kuingia ndani ya Qurani. Doa ndogo, uchafu ndogo haiwezi kuja kuleta vurugu ndani ya Qur'an. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, hawazingatie Qur'ani. Leta tungizingatia Qur'ani, tutakuja kuona inazidi teknolojia. Leo sisi tunachukulia Qur'an, tunasoma katika munasaba, katika musiba, katika mahafalat, katika masherehe. Naam, kusoma katika misiba, katika masherehe, fa huwa khair, ni jambo khair. Haijashuka kwa sababu ya kusomea huko. Qur'an haijashuka kwa kuwa isomwe tu bila kuzingatia yaliyo ndani. Haijashuka wewe usome tu Qur'an lakini hushike yaliyozingatia ndani, haijashuka kwa ile sababu. Ijapokuwa kusoma Qur'an ni khair. Qur'ani haijaletwa kuhifadhi, tuhifadhi hata kasuku peroke inahifadhi Qur'an. Makafiri wanahifadhi Qur'ani, lakini haijakuja tuhifadhi bila kujua makatazo yake na maamrisho yake. Haijashuka Qur'ani kwa ile sababu ya sisi tuhifadhi tu. Kuhifadhi ni khair. Na Qur'ani haijashuka isomwe, lakini mtu anayesoma wakati ya shida peke yake. Ndiyo, ukiwa na shida kurudilia Qur'ani ni khair. Na Qur'ani subhana Mwenyezi Mungu hajaiteremusha ili isomwe katika mwezi mmoja peke yake, mwezi wa Ramadhani. Ndiyo, kukithirisha kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani fa huwa khair, jambo nzuri. Na Qur'ani haijateremushwa juu tushindane masauti, twende tufanye musabakati za masauti, tufanye musabakati za kushindana, unjo alimemorize mzuri, unjo wa kwanza wa pili. Maswahaba hawakuwa na haya yote, lakini kuweza kufanya musabakati ni jambo nzuri, jambo la khair. Qur'ani ilishuka kwa sababu gani? Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lao anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyatillah. Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'an laita tungiteremusha kwa milima, mungiona milima inatetemeka, inanyenyekea, inaporomoka, inapasuka pasuka kwa uzito ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Qur'an ina uzito, Qur'an ina siri. Sisi hatujue siri yake, hatujue uzito wake.
Ndio makafiri leo tunadhalilika chini ya makafiri, tunadhalilika chini ya teknolojia. Lakini tungekuwa na zingatia yaliyokuwa ndani ya Qur'an na teknolojia, na wenye teknolojia wote wangekuwa chini ya wenye kuwa na Qur'an. Katika Sahih Muslim, Mama Aisha aliulizwa, kaifa kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabia mwenendo ya mtume ilikuwa vipi, utusifie, sif lana. Ali akasema, alasta takra alquran? Akamwambia nyinyi hamsome Qur'an. Fa ina khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam kana alquran. Sahih Muslim. Anasema tabia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Sasa tukasema mwenendo ilikuwa ni Qur'an, alikuwa akivaa Qur'an ndio ilikuwa nguo zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Imamu Nawawi anazungumuza, anasema, anafasiri hii hadithi. Imamu Nawawi rahimahullah anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khuluqul Qur'an, tabia yake mwenendo wa Qur'an ilikuwa amalu bihi, alikuwa akifanyia mambo yote ya Qur'an, alifanyia pratique, anaitia pratique nini mambo yote ya Qur'an na nini, wa ukufu inda hududihi, na maamrisho yote anatekeleza, makatazo yote anatia pembeni, na anasema wataadubu biadabihi, na vile vile kuwa na heshima na adabu na Qur'an. Leo sisi nabaki Qur'ani tuirembeshe, waiandike mekritire nzuri, waitie makulere, tuikamate, sijue tuiweke wapi. Haijashuka kwa ajili hivyo, inashuka ili tupate kuzingatia yaliyokuwa ndani. Na Ibn Qayyim anasema rahimahullah, anasema, anafasiri hii hadithi. Ibn Qayyim anafasiri hadithi, anasema kuzingatia, anasema ni kusoma Qur'ani kwa mazingatio, kufahamu na kuifanyia kazi vitendo, na kuhifadhi inakuwa ni wasila. Kuhifadhi inakuwa nini? Inakuwa ni wakati zinakuja katika shamai, katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akthar nadharuhu ila al-ardi atwal min nadharihi ila sama. Ile ni katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtume akitembea, sifa yake kutizama kwake chini ilikuwa ni zaidi ya kutizama juu. Anatumia nini hapo? Anatumia kauli, anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Anasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, ueleze waaminifu wafumbe macho yao, wafumbe macho yao. Uenda wewe unapotembea ukitizama juu unaona mabuilding, unaona manyumba kubwa kubwa, magari ya fahari, unaona manema Mwenyezi Mungu kanemesha wengine. Yaweza kuja tashwishi kwenye shetani, anakutia fitna kwenye imani yako. Waweza kupandisha macho juu, unaona wanawake si halali kwako kuwatizama. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu mtu alisifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akitwabikisha nini? Qur'ani nzima katika maisha yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fi Sahih Muslim, anasema mathalul mu'min alladhi yaqra al-Qur'an, mfano ya mwaminifu mwenye kusoma Qur'ani. Hapa kusoma Qur'ani kwa kufahamu maana yake na kuifanyia kazi. Mfano ya huyo mwaminifu kamathali atruja, anasema mfano wake ni mfano ya tunda nzuri, tunda nzuri yenye inaonyesha kwa tayari kula. Hiyo tunda rihuha tayyib wa ta'amuha tayyib, aseme rehe, harufu ya ile tunda inavutia na kuila vile vile onjo yake inavutia kwa utamu wake. Ndio mwaminifu mwenye kusoma Qur'ani kaifahamu na kaifanyia kazi. Kufa, wenye kuishi na Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawahakikishia matunda gani? Matunda ya kwanza, Mwenyezi Mungu anawainua. Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha abadan. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia unatawala, unakuwa kiongozi, unatawala, maanake vitu yote inakuwa ni chini yako. Ya tatu, nusra yote, nusra yote unataka Mwenyezi Mungu atakufikisha katika nusra. Na hiyo maswahaba walihakikisha hakuna ghazwa min ghazwat, ni nadir 99% katika maghazwate zote zilipitika maswahaba, wakaja matabiina, masalafa saleh, ghazwate zote, mapambano zote na maadui wao wanakuja kuwashambulia, isipokuwa Waislamu walikuwa wakishinda. Na ukataka kujua uzito wa Qur'an, Mwenyezi Mungu alivyosema la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, asema haitaingilia dosari, haitaingilia trace yoyote. Qur'ani kuanzia Mwenyezi Mungu kaiterebusha, haijaongezwa chochote wala haijapunguzwa chochote.
Miaka ngapi? Karne ngapi? Leo tuna karibu karne 15. Haijapunguza chochote. Mfano mdogo, barua tu, mimi nikaandika barua page moja peke yake, page moja peke yake, nikampatia ndugu yetu wa kwanza, nampatia akopie textuellement gisi niliandika, atakopia ile barua. Namwambia nirudishie kopi yangu, ananirudishia ya kwangu. Ya kwake naye anampatia wa pili, na wa pili anamrudishia kopi yake. Inakuwa transmettre kwa mtu kwa moja mpaka 100. Mimi mwenye kuwa na barua original nikaenda kutizama ule wa 10 na wa 100, nitakuja kuangalia inabaki 90% ya ile maneno niliandika. Lakini ni swali mimi na wewe tunajiuliza, kwa nini Qur'an? Tena hapa tunafanya ni defi, ni changamoto ya leo leo, tuandike watu 100, irudi kwangu mimi nitaenda kutizama karatasi ile ile barua ule iliandika na kukompare na hii ya kwangu, utakute inabaki 90%. Mais Qur'an leo haiko sema ni après 2 mois, une année, 100 ans, ni des siècles et des siècles, lakini haijageuzwa chochote wala kuongezwa ndani chochote. Maswahaba walichukulia ule uzito kivipi? Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu anasema, salaitu ma nabii sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, niliswali na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, usiku moja. Nilimkuta Mtume anaswali, nikaingia nyuma niswali nyuma swala yake. Faftataha al-Baqara faqaraha, akasema thumma ala Imrana faqaraha, thumma an-Nisa faqaraha. Akasema Mtume akaanza kusoma suratul Bakara, akamaliza, akaanza akaingia, baada ya kumaliza akaendelea, akafungua, akaendelea na sura yenye inafuata. Sura gani? Al-Imrana. Akaanza kusoma akamaliza, akaendelea sura inayofuata suratu Nisa, akafungua msafu akasoma akamaliza. Hudhaifa akasema idha marra bitasbihin sabaha, Mtume alikuwa akipita kwenye aya yenye tasbih ya dhikri. Njoo kufahamu Qur'ani sasa, na tunasoma tu na tunahifadhi tu. Hudhaifa anasema akipita kwenye aya ya tasbih ya dhikri yote, Mtume anasimama kwanza, anasimama anasabih, anamuhimidi Mwenyezi Mungu, anafanya dhikri kwanza ya kuya ile aya. Wa idha mara bisuali saala, na akipita katika aya ya kuomba dua, anaomba dua. Na akipita katika aya ya ta'awudh, wa idha mara bita'awudh ta'awadha, na akiomba akifika aya yote ya kujikinga na shetani, kujikinga na moto, kujikinga na shari na fitna za binadamu, Mtume anajikinga kwa Mwenyezi Mungu na hizo shari zote. Maswahaba wote wanasema njoo ilikuwa mfumo yao na njoo wakaishi, njoo nakuta Qur'an ikafanya kazi katika maisha yao. Leo sisi tunakuwa mahufadhi wengi, leo Qur'an inasomwa kwa wingi, mbona sisi ndio tunakuwa wanyonge? Kwa nini? Abdallah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, anataka tupatia mfano wa baba yake. Taallama Umar radhiyallahu ta'ala anhu al-Baqara fi 12 sana falamma tamaha nahara juzuran. Abdallah ibn Umar anasema baba yangu alihifadhi, alisoma Qur'ani na kuhifadhi kwa miaka. Sura gani anahifadhi Qur'ani? Hapa anasema Qur'ani, anasema anahifadhi Suratul Bakara. Sisi wote tunajua Suratul Bakara ndiyo sura refu ndani ya Qur'an. Qur'an ina sura 114, 114 surat. Na ina verse ngapi? Ina verse 6236 tukitoa bismillah na tukiongeza na bismillah 6348 verse. Surati Bakara ndio sura refu, ina 286 verse. Sayyidina Omar alihifadhi kwa miaka kwa duza. Kichwa chake kilikuwa kigumu akihifadhi ama vipi? La, sio hivyo. Abi Abdurrahmani As-Sulami radhiallahu ta'ala anhu anasema wenye watu wa maswahaba walikuwa wakienda kusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisoma kwake Qur'an, wakisoma wanafika wanachukua ni aya 10 tu, kiasi ya kila mtu uwezo wake kidogo tu, anarudi hata rudi tena mpaka anahakikisha aliyafahamu yaliyo ndani ya Qur'ani na akayafanyia kazi. Njoo limuona Sayyidina Omar anachukua duza kwa Suratul Bakara peke yake. Qur'ani Mwenyezi Mungu kaileta ni mfumo ya generation zote, generation zote zitakuja mpaka siku Mwenyezi Mungu atarithi dunia mwenyewe.
Sisi tunapitia maaya nyingi, aya za dua, hatuombe dua. Hata iliwahi kuja baadhi ya mahadithi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aya moja akakesha nayo mpaka alfajiri, akiradit. Yani aya moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anayesoma anarudilia, kila akisoma mpaka alfajiri kenea. Alikuwa akisoma katika Suratul Maida, wa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kila kafika ile aya Mtume analia, kila kafika Mtume akabaki na ikariri mpaka alfajiri, mpaka alfajiri kaingia. Anasema Mwenyezi Mungu, ukiwa utawadhibu, ikiwa utawadhibu ni waja wako, una haki ya kuadhibu, lakini ikiwa utawasamehe wewe ni mwenye nguvu na mwenye hukumu na mwenye hikma. Ikiwa utawasamehe ni waja wako, wewe ni mwenye nguvu. Mtume anabaki. Ndio ilikuwa maana ya Qur'an. Kuna sahaba moja alikuwa akipenda Suratul Ikhlas, mpaka alikuwa akipenda Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad. Iye kila mtu anajua ni sura fupi. Ule sahaba alikuwa akipenda sana mpaka maswahaba wakaenda kumshtakia Mtume, mbona huyu jamaa anakimbia Qur'ani, hasome sura nyingine, anakuwa akisoma tu Suratul Ikhlas peke yake. Mtume akamuita akamwambia, bwana, kwa nini unasoma Suratul Ikhlas peke yake? Qur'ani si kubwa. Akasema, ya Rasulullah, anohibuha. Akasema, naipenda ya Rasulullah, naipenda ile maneno yake. Mtume hakumkemea na akaendelea kusoma Suratul Ikhlas peke yake. Maisha yako yote uweke iwe maisha Qur'ani, utapata matunda yake hapa duniani kabla.